Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 6 2018. Katika kanisa tunawakumbuka watakatifu Petro na Paulo ambao walikuwa ni mitume. Masomo yanayotuongoza siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na somo la pili linatoka katika barua ya pili ya Paulo kwa Timoteo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8 na mstari wa 17 mpaka wa 18. Injili inatoka Injili ya Yohane sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 19. Tunajua nini juu ya watakatifu hawa Petro na Paulo? Mtakatifu Petro alikuwa ni mtu wa Betsaida. Kazi yake kubwa ilikuwa ni uvuvi. Alikuwa anavua samaki na alikuwa anavua pamoja na ndugu yake Andrea ambaye baadaye naye alikuwa mtume wa Yesu. Petro alikuwa ni mtu hodari ambaye alimpenda Bwana wake Yesu Kristo. Ukisoma katika maandiko matakatifu pale Yesu alipokuwa bustanini, walipokuja kumkamata kwa ajili ya mateso na kifo chake, Petro alimkata sikio yule mtu aliyekuwa amekuja kumkamata. Lakini Yesu akamwambia, rudisha kisu chako kwenye ala, hapa tuko katika vita. Petro alikuwa mtu wa karibu na Yesu. Katika matukio makubwa makubwa, Yesu alikuwa anamtumia Petro, anakuwa naye, hata Yakobo na Yohane, hasa hao watatu. Petro alifanya kazi kubwa sana ya kumtangaza Kristo, lakini mwisho wa mwisho alikufa kama shahidi, kwa sababu mnamo mwaka 64 au 65 hivi alikamatwa na akasulubiwa msalabani, kichwa chini miguu juu, akasema nisulubiwe kama Bwana wangu Yesu Kristo. Paulo yeye tofauti kubwa iliyo kati ya Paulo na mitume wengine, yeye Paulo hakuitwa kama mitume wale wengine akina Petro na wenzake wale wa mwanzo kabisa. Paulo alikuwa na historia ya pekee kabisa. Yeye alikuwa ni mwenyeji wa mji wa Tarso, Uturuki ya leo, na alizaliwa katika familia ya Wafarisayo, na alijifunza sheria kabisa za Kiyahudi chini ya Gamalieli. Na mwanzoni kabisa Paulo alitesa kanisa. Wale watu waliokuwa Wakristo walikuwa na uwawa na wapengine na wakamata na wapeleka kuwafunga. Lakini neema ya Mungu ni kubwa. Siku moja akiwa anaelekea Dameski, Yesu alimtokea akamwambia, kwa nini unalitesa kanisa langu? Na toka siku hiyo alipotokewa na Yesu, maisha yake yakabadilika, akaanza kumtangaza Kristo, akawa kitu kipya, na jina lake likabadilika kutoka Saulo akaitwa Paulo. Na kweli Paulo alifanya mambo makubwa. Kusoma katika Agano Jipya, takribani nusu ya vitabu vya Agano Jipya viliandikwa na Paulo. Alisafiri sehemu mbalimbali, alipata mateso, lakini yote aliyavumilia. Na mpaka mahala fulani akaandika akasema kwamba kwangu kufa ni Kristo. Kumbe alijitoa maisha yake yote kwa ajili ya Kristo. Kwa nini tunawapa heshima ya pekee mitume hawa Petro na Paulo? Kwa sababu ya kazi kubwa walioifanya. Hawa mitume ni misingi ya kanisa. Na mitume kwa ujumla, hata tukiwaongelea kwa ujumla, wao ni misingi ya kanisa. Waliishi na Kristo, wakamuona, tofauti na Paulo kama nilivyosema, lakini wale wengine, na Yesu akawatuma kwenda kumtangaza yeye. Ni heshima kubwa tunawapatia. Tumwombee Baba Mtakatifu siku ya leo, tuombee maaskofu wetu, viongozi wa dini, wawe na moyo wa ushupavu, wapate neema na baraka wanazohitaji kutoka kwa Mungu, wazidi kumtangaza Kristo, huyu Kristo ambaye tulimpata kutoka kwa mitume. Watakatifu Petro na Paulo, mtuombee. Nikutakie siku njema na baraka. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.